Won't do it.
Ngoja niwapatie mfano mmoja haraka haraka.
Let me just give you one quick other example.
Moja ya chanjo maarufu duniani ni DTP, yani chanjo ya donda koo, pepo punda pamoja na kifaduro.
The most popular vaccine in the world is the DTP vaccine, diphtheria, tetanus, and pertussis.
Tuliiondoa hapa nchini kwa sababu ilikuwa inaleta matatizo, hasa ikisababisha madhara katika ubongo pamoja na vifo kwa kila mtoto mmoja kati ya 300 wanaochanjwa.
We banned it, we got rid of it in this country because it was causing injuries, brain injuries, severe brain injuries or death, 1 in every 300 children.
Tuliitumia miaka ya 80 na ndio maana kulikuwa na mashtaka na kesi nyingi hasa kwa makampuni ya chanjo yaliyosababishwa kuwezekana na kuwepo kwa chanjo hii.
We used it in the 80s, and that's why there was all this litigation against vaccine companies that precipitated the passage of the Vaccine Act that then gave them immunity from liability.
Lakini sasa Ulaya haitumiki, Marekani haitumiki, lakini tunawapatia watoto milioni 161 wa Kiafrika kila mwaka.
But in Europe, they don't use it. In America, they don't use it. But we give it to 161 million African children a year.
Bill Gates aliomba serikali ya Denmark isaidie mradi wake akidai kwamba inasaidia watoto milioni 30 kila mwaka.
Oh, Bill Gates asked the Danish government to support that program and said it saved 30 million lives.
Serikali ya Denmark ikamwambia alete takwimu, lakini akashindwa kufanya hivyo.
The Danish government said, show us the data.
Ndipo wao wenyewe wakaenda Afrika ili wafanye utafiti, na wakafanya utafiti wa matumizi ya chanjo hii ya DTP kwa muda wa miaka 30 ya matumizi ya chanjo hii.
He wasn't able to. So they went to Africa and did their own studies. And they looked at 30 years of DTP data. And what they found shocked them all.
Walichokigundua kiliwashangaza kila mmoja.
They found that girls who got the DTP
Katika utafiti wao waligundua kwamba wasichana waliochanjwa chanjo hii ya DTP walikuwa na hatari ya kufa mara 10 zaidi kuliko wasichana ambao hawajachanjwa, na walikuwa wanakufa kutokana na magonjwa ambayo hata hauwezi kuyahusianisha na chanjo ya DTP.
were dying at 10 times the rate of unvaccinated girls. But they were dying of things that nobody had ever associated with the vaccine. They were dying of anemia, malaria, bilharzia, pulmonary disease, respiratory disease, and pneumonia.
Walikuwa wanakufa kwa ugonjwa wa bilharzia, anemia, malaria, magonjwa ya mapafu na upumuaji. Na kwa miaka 30 hakuna mtu aligundua kwamba ni wasichana waliochanjwa ndio walikuwa wanakufa zaidi kuliko ambao hawajachanjwa.
And nobody noticed for 30 years that it was the vaccinated girls and not the unvaccinated girls who were dying.
Sio kwamba wasichana hawa walikuwa wanakufa kwa donda koo, pepo punda au kifaduro.
And what had happened is these girls were not dying of diphtheria, tetanus, and pertussis.
Hapana, chanjo imefanya kazi, imesaidia, lakini pia imeharibu mfumo wao wa kinga katika mwili.
The vaccine had protected them against that, but it had also ruined their immune systems, and they were unable to defend themselves against other just minor diseases that other kids who had hard immune systems were able to fend off.
Ndio maana mwili hauwezi kupambana na magonjwa mengine madogo madogo, tofauti na wale watoto ambao walikuwa hawajachanjwa. Ndio maana tunahitaji hizi taarifa na tafiti za muda mrefu sana. Kitu ambacho kinanitia hofu ni kwamba hatuna tafiti hizi na hazifanyiki katika nchi yetu.
So that's why you need these long-term studies, and that's why I'm worried that we don't do that here in the United States.